Na nahodha kiongozi wetu, manake huyu bwana ndo ametubeba sisi wote, na nataka kusikia experience yake kwanza. Kwanza habari yako bro?
Nzuri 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 sana baba.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Nasoro Ali, jina maarufu Shalo.
Bana, nimepewa sifa zako kwamba Yanga ikiwa inacheza unaletaga visa sana kusafiri, yaani ili mradi tu ukaione timu.
Hilo ni kweli. Ni kweli kwa sababu ndo damu yangu yani. Kinichanja tu hapa Yanga.
Hebu tupe sasa kwa uzoefu wako, safari yetu tunayokwenda kuifanya ikoje? Labda ututoe wasiwasi, utupe maelekezo ya kutosha. Safari ni ndefu, lakini kama wewe nahodha wetu unaizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu sina wasiwasi. Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika salama Kongo. Kesho usiku Mungu akipenda tutakuwa tumeshafika na kwenda kuangalia pambano la timu yetu Yanga.
Kwa haraka haraka tunapita wapi na wapi mpaka kufika Lubumbashi?
Tu hapa sasa hivi tunatoka tunaanza Kibaha maili moja. Tukitoka Kibaha tunaingia Chalinze, tukitoka Chalinze Morogoro, tukitoka Morogoro Mikumi, Mikumi Iringa, Iringa tunatafuta Makambako tunaingia Mbeya, tukitoka Mbeya tunatafuta Tunduma tunavuka boda. Tukitoka boda tunapita Chembe, tukitoka Chembe na maana hiyo tunaingia Mukambo, Mukambo Lubumbashi.
Kwa hiyo ndio ruti yetu mpaka kufika Lubumbashi.
Ruti yetu mpaka kufika Lubumbashi.
Bana, asante sana. Na nikwambie tu wewe mtazamaji, kule Lubumbashi unaweza ukahisi Yanga iko Tanzania, kwa sababu kuna makundi na makundi, watu kwa watu kutoka kila eneo ambao wako tayari tu kwa ajili ya kuweza kuipokea Yanga, kutupokea sisi ambao tumeondoka na basi, na hali kadhalika wachezaji na viongozi ambao wameondoka na ndege pia watapokewa kwa shangwe. Nasemaje? Lubumbashi nzima, nasemaje? Nasemaje? Lubumbashi nzima ni kijani, njano na nyeusi. Naam, watazamaji wa Yanga TV, hivi sasa ndio rasmi kabisa tunaianza safari yetu kuelekea Lubumbashi ambako tunaenda kukutana na Englebert TP Mazembe. Nikwambie tu kwamba tunaenda kumfunga nyumbani kwao na tumejaa na watu wa Mazembe kibao, wamekaa kimya kabisa. Yaani kama vile wanaumwa kwa namna gani ambavyo wameona ekipu ya Munene Yanga Afrika, wao wenyewe wamechanganyikiwa, wameamua kulala mapema kabisa. Yupo mmoja hivi jamaa yangu wa Mazembe. Halo mtu wa Mazembe, oza wapi ndiko nangai? Ndiko nangai Mazembe. Boza, huyu hapa ndugu yangu. Mambo vipi ndugu yangu? Wewe habari ya kwako bwana?
Mzuri.
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Fazi.
Unaitwa Fazi? Unaelewa ekipu ya Munene Yanga Afrika na kati ya Afrika eh?
Mimi naijua.
Yanga eh?
Naijua.
Sasa tunaenda kukufunga nyumbani.
Hapana, hamwezi.
Tunakufunga?
Hamwezi kunifunga kwani Mazembe timu kubwa.
Mazembe kubwa jina zamani, siku hizi Mazembe lokola poto poto.
Lakini hapa mnaenda ni nyumbani ya Mazembe.
Nyumbani sio tatizo.
Lazima tumpige.
Hata sisi kule Kongo ni nyumbani, sisi wote wa Afrika, Afrika nzima utakapokuwa ni nyumbani.
Kweli basi, lakini hamuna uwezo wa kupiga Mazembe.
Tuko pamoja, tutaona. Sawa. Bana, dereva naye mwananchi. Dereva mwananchi na ni moja kati ya madereva ambao wana uzoefu mkubwa kabisa kuendesha magari haya kwenda masafa marefu. Amekula uzi wa mwananchi na unaambiwa kila mtu alipozaliwa Tanzania hii yeye ni mwananchi. Huyu dereva hajavalishwa wala hajapewa hiyo jezi, kanunua kwa pesa yake kuonyesha namna gani ambavyo anaisupport timu yake. Na sio dereva yeye peke yake, yuko mwingine tunaye mwenetu hapa. Sasa yeye ana jina la kiongozi wa zamani wa Yanga, wakili msomi Iman Madega, yeye anaitwa Bwana Madega. Habari yako boss?
Salama salama, ni aje?
Mambo wewe bwana wakili, ndugu yako alikuwa?
Ni majina tu hayo.
Sasa nataka kusema mbona Madega yule kabadilika sasa hivi kama mdogo? Mambo yaendaje lakini?
Fresh kama kawaida.
Bwana wewe mzoefu, sisi tunaenda Lubumbashi, wewe ndo safari zako za nenda rudi nenda rudi, labda unaweza ukawaambia nini watu kutokana na safari namna ambavyo itakavyokuwa?
Safari hii itakuwa nzuri tu. Tumetoka saa hizi, Mwenyezi Mungu akipenda kesho usiku tutaingia Lubumbashi.
Safari sio ngumu sana.
Sio ngumu sana, nyepesi tu, tushazoea.
Ushazoea. Naona mwanangu umepiga jezi lako la makampione. Sisi Wafaransa tunasema kampione.
Kama kawaida, si unajua.
Bwana basi huyu ndo brother Madega, alafu tuko na kiongozi wa msafara. My brother, habari bwana?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri kama unavyoona.
Kwanza nikupe hongera namna ambavyo umeweza kuinjinia hii safari na mpaka sasa tayari tuko ndani ya gari, tunatembea, tunakwenda. Wengine wanaweza kaona oh, Yanga sijui kwa nini unapanda basi. Tunapanda basi kwa sababu tunataka kuanza kujifunza mazingira ya barabarani.
Wengi tunasafiri tunaishiaga labda Mbeya, Tunduma, lakini hatujawahi kupata experience ya mbele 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 zaidi huko. Kwa hiyo tunakupa hongera kuunganisha watu mpaka leo tuko pamoja ndani ya basi.
Bwana, shukrani kubwa, lakini shukrani za pekee pia ziende kwa rais wa Yanga Engineer Hersi. Yeye kwa kushirikiana na watu wake ambao wameweza kuorganize safari, dada yetu Zayana ambaye amebaki, msemaji wa mabingwa wa kihistoria Ali Kamwe, sawa, na watu wengine wote ambao wameshiriki, administration nzima kwa ajili ya kuwezesha safari hii. Kama unavyoona imewezekana, na hii tunakwenda Lubumbashi kwenda kufanya mambo yetu, kwenda kumaliza kazi.
Umemzungumzia rais wa Yanga. Mimi kuna kitu ambacho ingekuaga kama mnaweza kupunguziana kama vile maji kuwekeana kwenye chupa. Yaani ingekuwa inawezekana labda ule umri wake alafu tumchangie changie na sisi umri mwingine. Mimi ningetoa katika maisha yangu umri wa miaka 3 ningemkabidhi. Na wakipatikana wengi wengi afike hata miaka 100 aweze kutupa furaha ndani ya Yanga.
Bwana, ndio dua ya kila mmoja. Sisi kazi yetu kumsupport yeye, yeye ndio anatengeneza dira, ndio jemedari. Sawa. Kwa hiyo sisi tupo kwa sababu tumeaminika kufanya naye kazi na yeye tunamsaidia, tunamsupport kwa sababu juhudi zake ni kubwa sana, ana moyo mkubwa sana kusaidia timu, maono yake ni Yanga iende mbali zaidi. Kwa hiyo na sisi majukumu yetu ni kumsupport yeye ili kupata ile direction ya timu inakoelekea.
Bwana, sawa, tuna rais kijana kabisa, rais ambaye yuko kwenye wakati husika, wakati ambao unahusika na yeye anakuwa anauona. Juzi kati hapa Bwana Manara aliposti picha ya rais wetu akimgaragaza mtu kwenye 18 na kufunga goli. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kiongozi wa Yanga, rais wa Yanga sio janja janja, ni mtu ambaye football anaijua. Kwa mimi niwaambie tu wananchi popote pale walipo, kupitia Yanga TV mtapata kuona kila hatua ambayo tutakuwa tunaipitia kuelekea kule Kongo Lubumbashi. Kila hatua, kila jambo. Yaani hata mtu akiwa anafunga kamba ya kiatu, sisi kwetu ni tukio, utapata kuliona.